Kwa majina naitwa Emmanuel Lazaro Jirugu. Ni mwendesha mashtaka wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kituo changu cha kazi ni mkoa wa Mbeya, na kama waandishi wa habari mlivyoshuhudia, leo ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kushirikiana na uchunguzi tuliofanya pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tumefanikiwa kuwafikisha mahakamani washtakiwa wanne, ndugu Osiana Mwasapili, ndugu Michael Mzinga na Wachina wawili ambao ni Yang Yang pamoja na Liu Sha, kwa makosa mbalimbali ikiwemo na makosa ya utakatishaji fedha, kuisababishia serikali hasara, lakini pia makosa ya kodi kwa maana ya kufanya returns za uongo. Na kwa mujibu wa mashtaka kama mlivyoshuhudia kwamba washtakiwa hawa wameshtakiwa kwa majumla ya makosa 253 ambayo shauri hilo lilisomwa mbele ya naibu msajili Mheshimiwa Leiza Zawadi Leiza, na kwa mujibu wa taratibu zote zilizokamilika na mpaka tunafika hapa ni kwamba washtakiwa hawa katika makosa hayo waliyofanya yanahusiana na uuzaji wa leseni yao ya hii kampuni ya Shangshine Mining Company iliuza leseni yake ya uchimbaji pamoja na vifaa mbalimbali, na katika mauzo hayo iliweza kukwepa kodi za serikali na kufanya udanganyifu kwa kupitisha fedha katika akaunti mbalimbali. Ndio maana umeona tumewashtaki pia yule mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mwananchi wa kawaida, alipitishiwa kiasi cha bilioni 1 kwenye akaunti yake, lakini meneja wa NMB tawi la Momba alimwezesha sasa kutoa zile fedha na zikatapanywa katika akaunti tofauti. Sasa hayo makosa hayo kwa sababu pia yanahusisha ni utakatishaji, ndio maana umeona wamefungiwa dhamana, na kwa sababu ni kosa la uhujumu uchumi na hasara iliyosababishwa ni bilioni 3 milioni 700, na mamlaka ya mahakama hii ya hakimu mkazi haina uwezo wa kusikiliza kesi hii, na shauri hili linapaswa lisikilizwe Mahakama Kuu. Hivyo mahakama ilifungwa kutoa dhamana, na ndio maana tumeipanga kwa ajili ya kutajwa tarehe 2 mwezi wa 7, na washtakiwa watabaki rumande wakisubiri taratibu nyingine za kiuchunguzi kukamilika. Asante.